Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yako pendwa kabisa ya Arena Sport, basi nikwambie huko sehemu sahihi zaidi cha kufanya, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na klabu ya Simba kuelekea mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa ambao wanatarajiwa kupigwa hapo Februari 11 katika majira ya saa 1 katika uwanja wa Horoya FC huko nchini Guinea. Tayari Simba waliweza kufunga safari yao tangia siku ya juzi na kuelekea Guinea, ambapo walianzia Ethiopia. Baada ya kutoka Ethiopia, basi wakapewa pipa la kuelekea Guinea kwa ajili ya mchezo huu na maandalizi ya kuelekea mchezo wa klabu bingwa. Sasa kikosi cha Simba kiliweza kusafiri na squad ya wachezaji 25, lakini mazoezi yameendelea kuwapunguza wachezaji baadhi kutokana na injury, wengine uchovu, lakini pia kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikisababishwa na vitu mbalimbali kuelekea mchezo huu ambavyo vitasababisha kuwakosa kwenye mchezo dhidi ya Horoya FC. Kocha msaidizi Mgunda Pep Guardiola Mnene ameweka wazi ni namna gani kikosi kinazidi kupata tabu au kinazidi kupata tafaruku kutokana na hali ya hewa ya Guinea, kwa maana wachezaji wetu wamezoea sana joto kali na hali ya hewa ya kule imekuwa ni changamoto kulinganisha na namna gani walivyoweza kuzoea hali ya hewa yao. Kwa hiyo imeendelea kuwapa shida baadhi ya wachezaji wetu, lakini tunahakikisha kuwaweka sawa kusudi waendelee kuwa adapti na kuendelea kujipanga zaidi kuelekea mchezo wetu wa Horoya dhidi ya Simba ambao tunatarajia kupiga hapo kesho majira ya saa 1 inshallah, na tunaweza kufanya vizuri. Mgunda ameendelea kusisitiza na kusema kwamba kikosi kiko kwenye utimamu wa hali ya juu, kila kitu kinachofanya kuendelea kuwapa nguvu na hamasa benchi la ufundi kuangalia ni namna gani ya kupambana na hii tatizo la hali ya hewa kusudi waweze kuweka kikosi kwenye hali ambayo itakuwa ni nzuri na kuweza kukabiliana na Horoya siku ya kesho, siku ya leo katika kiwanja cha Horoya nchini Guinea majira saa 1, ambapo mchezo huu utakuwa unapigwa huku wakitafuta nani ataenda na pointi 3 baada ya mchezo wa Vipers dhidi ya Casablanca kumalizika na Vipers kupokea kichapo cha goli 5. Kwa hiyo Mgunda amesema kwamba wao sasa hivi wana focus kuangalia zaidi kwenye upande wa kuangalia wanawekaji kikosi kwenye utimamu na umakini kusudi kiweze kuwa katika hali nzuri, kitu kitakachofanya kuwepa availability ya wachezaji wengi kuweza kukabiliana na mikiki mikiki. Na ameweza kuweka listi ya wachezaji ambao watakosa katika mchezo wa kesho, ambapo amesema mchezaji ambaye watakosa katika mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya Horoya ni pamoja na Kibu Denis. Huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Simba ambaye ameweza kusafiri na squad kuelekea nchini Guinea, lakini amekuwa hayuko kwenye utimamu mzuri, kitu kinachofanya waendelee kumpa nafasi ya mapumziko na kuendelea kujiandaa zaidi na kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata wa Raja Casablanca ambapo Simba watakuwa nyumbani. Na Mgunda ameendelea kusisitiza kwamba amesema Kibu Denis ni mchezaji ambaye ni midfielder mzuri na ana uwezo wa kucheza michezo mikubwa, kwa maana sio mara ya kwanza anashiriki kwenye michezo hii. Kwa hiyo tumepoteza mchezaji ambaye ana uwezo wa kuhimili pressure za michuano hii ya klabu bingwa, kwa maana ni mara nyingi tu amekuwa akihusika kwenye michezo mingi, lakini pia kwenye magoli mengi amekuwa pia akihusika. Hivyo ni mchezaji ambaye tunaamini tumekosa huduma yake. Lakini pia amezungumzia kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ambaye huyu ameachwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam, na amesema kwamba ameachwa huku kwa sababu ya majeraha aliyoyapata katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars ambapo aliweza kufunga goli la pili, lakini anasema baada ya mchezo huo aliweza kupata injury kwenye nyama zake za paja, hivyo hakuweza kupata wasaa na muda mzuri wa kufanya mazoezi na kikosi cha Simba kuelekea maandalizi ya klabu bingwa, hivyo ikawa imekuwa ngumu sana kwake kusafiri na kikosi hicho, kwa maana utimamu na umakini wa mchezaji huyu na kikosi ulikuwa ni mdogo, kwa maana amefanya mazoezi na kikosi hichi ndani ya muda mfupi na safari ikawa imepatikana hivyo, na Saido Ntibazonkiza atakuwa amebakizwa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kuendelea hivyo, naye kwenye mchezo wa Horoya dhidi ya Simba basi tutamkosa kwenye squad. Lakini pia amemzungumzia Mohamed Musa, huyu naye amesema kwamba mchezo wa Horoya dhidi ya Simba basi tutamkosa, kwa maana Amekuwa na matatizo kidogo na pia umakini na utimamu wa kwake yeye kama mchezaji kuelekea kuadapt na kuweza kushirikiana na wachezaji wenzake katika kikosi unazidi kuwa mdogo, hivyo wanaendelea kumpa nafasi ya kufanya mazoezi mengine kusudi aweze kuwa sawa. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao tutawakosa kwa upande wa defenders. Hapa nikiwa namzungumzia Mohamed Katal, lakini pia Kennedy Juma pamoja na Erasto Nyoni. Hawa ni wachezaji ambao kwa upande wa defenders tutawakosa kwenye kikosi cha kesho kuelekea mchezo wa Royal dhidi ya Simba ambao ni klabu bingwa, mechi ya kwanza kwa pande ya timu zote mbili, lakini mechi ya pili kwa upande wa group lao ambapo Vipers wameweza kupokea kichapo cha goli 5 wakiwa ugenini kwa Raja Casablanca, na hivyo Raja Casablanca kuanza kuongoza kundi kwa pointi 3 na magoli 5 mpaka sasa. Na msimamo wa kundi hili tutaujua baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Royal kukamilika, nani atakuwa akishika nafasi ya pili na nani atakuwa akimfuatia nafasi ya tatu na nafasi ya nne. Mpaka sasa tutajua atakuwa akishikilia Vipers kwa difference ya mabao 5 kwamba wameweza kuruhusu kupokea katika mchezo wa leo dhidi ya Raja Casablanca ambao umetamatika muda si mrefu uliokuwa ukipigwa majira ya saa 1 hivyo. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi hapo chini kwa neno subscribe, naomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nikukumbushe tu nakwambia, kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia weka comment yako, sisi tutapita bana, ndio jadi yetu sisi kukaa na wewe vizuri. Until next time, bye bye.